Kwa majina naitwa James Dioniz. Kama nilivyotambulishwa, nilikuwa ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Nyamagana. Nafasi ambayo nimeitumikia kwa muda mrefu, lakini leo rasmi naamua kuchukua kadi ya chama cha ADC. Kuna mambo mengi sana yanayosababisha watu kutoka. Kikubwa mimi nimefanya tu maamuzi baada ya kusoma sera za chama hiki, nikajua ndicho chenye malengo ya kwenda kumkomboa Mtanzania, na hicho ndicho kikubwa ninachoweza kuwaelezeni. Kwa hiyo ni maamuzi yangu baada ya kuona kwamba kuna umuhimu wa pekee kwamba hiki chama ndio chenye mlengo mkubwa ambao na maono makubwa ya kwenda kumkomboa Mtanzania. Kwanza kama salamu ya inavyojieleza kwamba ADC dira ya mabadiliko, ni kweli hiki chama ndicho kitaleta mabadiliko katika nchi hii. Nitolee tu mfano, nimeshuhudia harakati zao kwenye chaguzi mbalimbali ndani ya nchi hii, hasa chaguzi za marudio. Nikitolea mfano katika mkoa wetu wa Mwanza, uchaguzi uliofanyika kule Mwaniko, wilaya ya Misungwi, kimeonyesha nia na ushupavu wa hali ya juu, na ndio kimekuwa chama kiongozi kwenye kampeni katika maeneo mengi. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wenzangu na wana Mwanza kwa ujumla na wale wote mnaonisikiliza kwamba njooni, tunawakaribisha sana kujiunga na chama hiki, chama cha ADC Tanzania. Ninawaahidi Watanzania hasa Wananyamagana kwamba wengi mnanifahamu, utendaji kazi wangu mnaofahamu. Cha kwanza mimi ni mwanasiasa, nimegombea udiwani kipindi kilichopita kata ya Isamilo. Ushujaa wangu katika siasa unaelewa, na hasa watu wa Mwanza mnanifahamu vizuri. Ninaahidi kukijenga chama hiki ndani ya wilaya ya Nyamagana tukishirikiana na viongozi wenzangu wa chama taifa pamoja na mkoa. Kwa hiyo tutatumia mikakati mikubwa sana kuhakikisha kwamba hiki chama ndio kinakuwa chama cha kwanza cha upinzani katika maeneo yetu ya Nyamagana. Kwa hiyo hiyo ndio ahadi yangu.